Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunaitazama Biblia na yaliyomo katika Biblia. Tunamtazama Yusufu. Tunamtazama bado Yusufu mpaka tuone mwisho wa Yusufu utakuwaje. Katika kipindi kilichopita tuliona Yusufu akisingiziwa kubaka na baadaye anafungwa gerezani. Sasa leo tupige hatua tuone kilichotokea akiwa gerezani. Mwanzo sura ya 40. Mwanzo sura ya 40. Ikawa baada ya mambo hayo, mnyweshaji wa mfalme wa Misri na mwokaji wake wakamkosa bwana wao mfalme wa Misri. Farao akawaghadhibikia maakida wake wawili, mkuu wa wanyweshaji na mkuu wa waokaji. Akawatia lindoni nyumbani mwa mkuu wa askari humo gerezani, mahali alipofungwa Yusufu. Halafu mkuu wa askari akamwekea Yusufu watu hao, naye akawahudumu, nao wakakaa siku kadha wa kadhaa katika kifungo. Wakaota ndoto wote wawili, kila mtu ndoto yake usiku mmoja, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake, mnyweshaji na mwokaji wa mfalme wa Misri waliofungwa gerezani. Yusufu akawajia asubuhi, akawaona wamefadhaika, akawauliza hao maakida wa Farao waliokuwa pamoja naye katika kifungo, akisema, mbona nyuso zenu zimekunjamana leo? Wakamwambia, tumeota ndoto, wala hapana awezaye kuifasiri. Yusufu akawaambia, kufasiri ni kazi ya Mungu, tafadhali niambieni. Mnyweshaji akamhadithia Yusufu ndoto yake na akamhadithia ndoto yake, akamwambia, katika ndoto yangu nimeota huko mzabibu mbele yangu, na katika mzabibu mlikuwa na matawi matatu, nao ulikuwa kama unamea unachanua maua, vishada vyake vikatoa zabibu zilizoiva, na kikombe cha Farao kilikuwa mkononi mwangu, nikazitoa zabibu nikazikamua katika kikombe cha Farao, nikampa Farao kikombe mkononi mwake. Yusufu akamwambia, tafsiri yake ndiyo hii, matawi matatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu Farao atakiinua kichwa chako, atakurudisha katika kazi yako, nawe utampa Farao kikombe mkononi mwake kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji wake. Amin. Mpendwa mtazamaji wangu wa MHAE TV, hii inamaanisha nini? Hadithi hii inamaanisha Yusufu tayari yuko gerezani, lakini cha ajabu Yusufu akapendelewa na mkuu wa gereza, akampa kitengo cha kuwasimamia wenzake. Sasa wafungwa wengine wakaja wawili kutoka kwa Farao, na wao wakakabidhiwa kwa Yusufu kwamba na hawa nao waangalie. Lakini ikawa siku moja hawa wafungwa walipokuwa wamelala wakaota ndoto wote wawili, na Yusufu akawatafsiria ndoto zao, kila mmoja kwa ndoto yake. Baadaye ninaomba upate muda wa kusoma. Hatuwezi kusoma kila kitu, muda haututoshi, lakini akawatafsiria ndoto zake. Mmoja akarudishwa kazini, mmoja akauawa. Mmoja akarudishwa kazini na mmoja akauawa, kama tafsiri za kila mtu katika Yusufu alizowatafsiria. Kwa hiyo kitu alichosema Yusufu kwa wale aliowatafsiria kwamba jamani, mtakapoenda huko mnikumbuke. Hasa yule ambaye alirudishwa kazini alimwambia, naomba unikumbuke nitolewe katika nyumba hii. Lakini cha ajabu yule aliyerudishwa kazini alikuja kumsahau Yusufu, alimsahau. Kwa hiyo jambo muhimu hapa ni nini? Jambo muhimu hapa ni kwamba Yusufu amefanywa kuwa mkubwa katika gereza.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa upande wake. Siri haitoshi tu, lakini Mungu akampa kutafsiri ndoto za wafungwa wenzake, na kila mmoja kwa ndoto yake na tafsiri yake ikamtokea vile vile. Huyu kama si Bwana aliyekuwa pamoja na Yusufu, Israeli na aseme sasa. Lakini kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja na Yusufu, alimjalia hekima na uwezo wa kutafsiri ndoto. Kumbuka kwamba yeye pia alikuwa muota ndoto, na akawaambia babaye na nduguze wasitake kumwamini, wasitake kumsikiliza, mpaka wakaja wakamuuza huku Misri. Na akiwa Misri akaendeleza ile hekima yake kutoka kwa Mungu na uwezo wake kutoka kwa Mungu, anawatafsiria hawa ndoto. Hili ni tukio la aina yake lililotokea akiwa gerezani, lakini lilikuja kukumbukwa baadaye, tutaona huko mbele ya safari. Hili tukio alilolifanya lilikuja kumtoa gerezani, la kutafsiri ndoto lilikuja kumtoa gerezani. Kwa hiyo tunaona kwamba Yusufu anapanda juu, anatoka katika nyumba ya utumwa, anawekwa gerezani, lakini anafanywa kuwa mkubwa. Na sasa baadaye tutaona kitakachokuja kumtokea. Endelea kufuatilia, utapata hekima na maarifa na ufunuo mwingi kupitia vipindi hivi. Kitu ninachokuomba usiache kusubscribe, kulike na comment. Kwa njia hiyo utakuwa umeniunga mkono kwenye utumishi huu na huduma hii. Mungu wa mbinguni akubarikie sana, nikutakie kila la heri na kila ulifanyalo likafanikiwe. Katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.